Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY. Tuko hapa na RAYVANNY pamoja na mpenzi wake ambaye ni FAHYMA. Naona bwana hapa kuna kijivideo hapa bwana kimeweza kupostiwa. RAYVANNY pamoja na FAHYMA, maisha yao kiukweli bado wanaonekana kupendana sana. FAHYMA pamoja na RAYVANNY bado wanapendana mno. Na hili vuguvugu nadhani jana niliweza kuambia kwamba lina faida kwa Marioo kwa sababu atapendwa sana na Paula, lakini pia lina faida kwa RAYVANNY kwa sababu lina faida kwa FAHYMA kwa sababu litamfanya RAYVANNY ampende sana FAHYMA. Kwa hao wote waliokuwa wanagombana, manake watataka kujisafisha kwa wapenzi wao walionao kwa sasa ili kuonesha kwamba bwana mimi na huyo mtu ni mbali mbali na mimi sitokaa niachane na huyo mtu. Kwa manake Paula atazidisha upendo kwa Marioo ili Marioo asimuache, lakini pia RAYVANNY atazidisha upendo kwa FAHYMA ili FAHYMA asimuache. Unaona bwana kwamba RAYVANNY labda akiachwa na FAHYMA na nini, si unajua tena maneno ya waja itakuwa ni mengi sana. Sasa kuna kivideo hapa ambacho kimeweza kupostiwa. Hawa watu by the way tunafahamu jana wameweza kuposti kijivideo ambacho kinaonyesha wakiwa wanasafiri, wakiwa wanatoka nje ya nchi kidogo na nini, watu wakaanza kusema eti kichambo kimewakolea. Vichambo vile viliwajia vizuri. Paula alimpa dozi kweli kweli RAYVANNY mpaka ameamua kutoka nje ya nchi. Sasa hivi bwana kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa akiwa anavalishana hapa mavyeni manini. Huyu akaja akasema kwamba jamani ile penzi watu wanaenjoy kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wo wo hapo Paula anaumia kweli kweli. Huyu akaja akasema hata mwanaume hayupo comfortable na shangazi yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kaa nimecheka walai. Watu mna maneno ya shombo. Kwa sababu kwamba bwana Kanuna ana stress za Paula. Huyu akaja akasema umeona wanaume ni wajanja sana, wanajua sana. Huyu akaja akasema kwamba umewaza kama mimi yani. Jamaa mbona kanuna hivyo? Kwa sababu kwamba wewe kajanja sana kumbe umeona kitu. Kwa sababu kwamba FAHYMA ni mzuri ila hajiamini. Mwanaume anakuchiti anarudi alafu anatamba kwamba alafu anatamba aibu we achune kwamba achune maana huyo haeleweki huyo. Sijui maana gani huyo. Kwamba huyo hapa lakini anamaanisha kwamba FAHYMA ni mzuri lakini asiyejiamini. Yaani anachitiwa na mwanaume then mwanaume anarudi na anakutambia nini fresh. Huyo akaja akasema raha ya mwanaume acheze ligi mbili zenye ushindani. Huyo akaja akasema Paula anaumia mpaka ataandika utumbo akiona hii. Huyo akaja akasema kwamba mwanaume malaya Paula aumie kwa lipi? Huyo akaja akasema aumie kwa lipi? Mme kashaambiwa aende gym ebo. Huyo akaja akasema kwamba Tanga hatoki boya. Siku zote Tanga waga hatoki boya. Kwa sasa kwamba hebu acha kumpa kichwa. Mbona aliachwa ndani masaa 8? Kwamba mbona aliachwa ndani saa 8? Kaenda kwa mtoto wa mwaka 2000. Fahamu mchezo nini? Tena Bagamoyo mbali na Dar es Salaam. Kwamba bwana kama Tanga hatoki boya, kwa sababu FAHYMA anakuambia, Paula anakuambia RAYVANNY alikuja na watu wake saa 8 za usiku kwenye kushoot ile reality show. Paula anakuambia kwamba kipindi wewe bwana uko naye na mimi pia bwana nilikuwa naye. Da. Huyu akaja akasema kwamba ndio hawa watu wenye mikia walio kwamba ndio hawa watu wenye mikia walivo. Ndio hawa watu wenye mikia walivo. Anasema sio kitu cha kushangaa, hakuna mwema tena. Akitembeza mkia wake kuna kipindi anashtuka anakaa sawa kama hivi. Huyu akaja akasema kwamba mnaosema amechitiwa nyinyi hamchitiwagi, kikubwa arudi kwenye familia yake. Hongera FAHYMA kwa kuweza kumnasa tena mmeo. Huyu akaja akasema kwamba ukiachwa chika ex arudiwi. Huyu akaja akasema mpira umerudi kwa kipa.
Huyu akaja akasema Fahyma anapenda ufahari, ataishia kuzaa watoto wa haramu mpaka basi. Huyu akaja akasema kwamba kitanda kizai haramu wewe. Kwa sasa kwamba Fahyma ajichunguze, una kasoro gani? Kuachwa kuna kwamba kuachwa kuna kubandi kwamba kuachwa na kubadilisha dini ila ukaachika. Anasema kwamba umeroga sana mpaka amerudi, mnaingia ushamba huo, mnaiga ushamba huo, sijui maana gani. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi wewe? Nahisi upo Tandale, Uswahilini. Penzi ndo hivyo, limekorea, limerudi upya. Yakaja akasema kwamba huyu kaka huwa kapauka muda wote, sijui kwa nini. Yakaja akasema alafu achekagi jamani, do, yani yupo kama mtoto yatima hivi. Huyu akaja akasema labda ananyanyaswa, yani hata afanye nini akapaukiana kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Mungu amjalie RAYVANNY asipate tena tamaa ya nje. Anasema mke amepata, hana skendo mbaya, mke mtulivu, mke mpambanaji na sio kahaba, ajaribu kumheshimu tu mazima. Huyu akaja akasema pia kwamba akili ni nywele, wasanii sijui wakoje, asimpende mke aliyetulia anarukaruka tu na wadangaji wa mtaani. Huyu akaja akasema mapenzi yao wapeleke huko na ushoti wao kama vichuguu poli. Anasema kwamba mahaba ya upumbavu tu tulishazoea, hamna jipya tena toka Wasafi. Kwamba toka wapo Wasafi, yote si ni marudio tu. Da. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo bwana kwamba bwana anapaswa ajikaushe, make kichambo chake alichopewa jana kinafanya kazi kweli kweli. Paula ni jitu na nusu. Asante wamesha kwamba wameshaiga kuvalishana cheni teacher Paula akuje. Paula ni kiboko na nusu. Do,